Mtakatifu, tunakualika tufundishe neno lako katika jina la Yesu, amina. Leo tunaangalia kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua, Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo ushujaa, kwa sababu wewe ndio utakayewarithisha watu hawa nchi ya ahadi. Yoshua anatuma wapelelezi wawili, wanafika nchi ya Kanaani, wanafichwa na kahaba anaitwa Rahabu, na wanamwahidi kwamba watakapoiteka nchi, yeye na familia yake watapona. Na ndivyo inavyokuwa. Baada ya Mungu kuwavusha katika mto Yordani kwa miujiza, wanavuka na anawapa maelekezo jinsi ya kuzunguka mji wa Yeriko kwa siku 7. Siku ya saba wanazunguka mara saba na ule ukuta wa Yeriko unaanguka. Wanaingia, wanaiteka Yeriko, lakini Rahabu na familia yake wanapona. Baada hapo waendelea kuteka miji mingine. Mji wa Hai hawakuweza kuuteka, walishindwa. Yoshua alipouliza kwa Mungu akaambiwa kwamba Akani ameiba kitu kilichowekwa wakfu. Akani anaadhibiwa. Baada ya Akani kuadhibiwa, walienda kupigana tena na Ai na waliweza kuishinda. Taifa mojawapo la Wagibeoni waliingia makubaliano na Yoshua kwamba hawatawaua isipokuwa wanaweza wakawa kama watumwa wao. Baada ya hapo, mfalme mmoja wa Yerusalemu alikasirika kwamba kwa nini hawa Wagibeoni wameingia makubaliano na Israeli. Akawaalika wafalme wengine wanne waende wawe watano wakapigane na Gibeoni. Gibeoni wakaomba msaada kwa Yoshua. Mungu akamwambia Yoshua kwamba atamsaidia. Siku hiyo ya vita walipigwa sana, hayo mataifa matano na majeshi yao walipigwa sana. Wengine wakajaribu kukimbia. Walipokimbia, Mungu aliwaangushia mawe ya barafu. Wale waliouawa kwa yale mawe ya barafu walikuwa wengi kuliko wale waliouawa na upanga. Siku hiyo hiyo ndio siku ambayo Yoshua alisimamisha jua. Yoshua alisimamisha jua, lile jua halikuzama, lilisimama mpaka baada ya vita ndio likazama. Baada ya hiyo vita, tunaona Yoshua aliendelea kuwagaia kila kabila maeneo yao, wakagaiwa. Baada ya hapo Yoshua alikuwa mzee, na alipokuwa mzee aliwaita akamwambia, chagueni vileo mtakaye mtumikia.